Kwenye haya maisha ya wanawake pia tujifunze kuwa spoil wanaume zetu, hasa siku zao za kuzaliwa. Jana ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz na tuliona alivyoenda kwenye 40 ya mtoto wa Jux. Akai hype up ile 40. But apart from that, tuliona baada ya pale Jux na mke wake wakiwatakia Diamond na Zuchu watoto matwins, ndio guys? Maana tunaongea vinavyo trend ati. Ila baada ya vile vitu vyote guys, Zuchu alikuwa amwandalia surprise birthday party mume wake, boyfriend wake, roho mwenye anamuita lasei wake. It was very lovely, like you can see the true love. Yani nyinyi mnaongea hivyo, wenzenu ndio kwanza unaelewa eh? That is something ambayo pia wanawake wengi wanatakiwa kujifunza. Sio kila siku wewe ndio unatakiwa ufanyiwe surprise. Kuna siku moja moja na wewe fanyie surprise mpenzi wako, mnunulie zawadi siku yake kuzaliwa. Ina create memories. Ina create memories. Alafu real love itaendelea kuwepo sababu ya vitu kama hivyo. Ndio maana wanasemaga little things or small things really matters in a relationship, guys. I love that. Yaani couple ambayo inaendelea kutufanya tujifunze zaidi uvumilivu, mapenzi, lakini zaidi caring. They really love each other and the caring is 100%. So ni kitu ambacho personally nilikuwa naangalia, I was like, damn, this is so lovely, this is so lovely, my two favorite, jamani.
Lovey-dovey.